Tunakushukuru sana Frateri Cletus Fidelis uliyetoa tafakari juu ya umuhimu wa kuzitendea kazi changamoto, kwani changamoto ni fursa zenye miiba. Basi nipende kumwalika kwenu Frateri Boniface Kabondo aweze kuwasilisha tafakari yake. Karibu sana. Wakati huo huo, Frateri David Wihangaye ajiandae.
CPT Jumapili ya tarehe 19 mwezi wa 11 mwaka jana, mimi ni miongoni mwa Watanzania wachache waliostaajabishwa baada ya kujua siri ambayo sisi Watanzania tumefanyiwa na CPT hawa. Padri Charles Kitima, tukiwa hapo jimboni wakati Askofu Mkuu Ruzoka baba mstaafu anakabidhiana madaraka na mrithi wake, alisema kwamba CPT walishirikiana na ile Tume ya Haki na Amani ya Baraza la Maaskofu Tanzania katika kupendekeza marekebisho ya mikataba ya madini yale ambayo serikali ya awamu ya tano ilifanyia kazi. Alisema kwamba CPT waliyaona, walivyoona kama wataalamu wakapendekeza kwa maaskofu, maaskofu wakafanyia kazi. Na tulivyoona serikali ya awamu ya tano inapewa sifa hiyo, kumbe kuna mchango kwa wanakanisa. Na baada ya kuwa nimepata hii semina nikashuhudia hayo yote, kwa sababu nimetambua kwamba CPT wana mchango mkubwa katika jamii yetu ya Kitanzania. Hivyo basi tuna wajibu wa kuwaunga mkono. Tafakari yangu inalala katika waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya 4 aya 24. Inasema kwamba mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Mambo ambayo nimejifunza kwa semina hii yananisisitiza mimi na wenzangu kuvaa utu mpya. Utu mpya ambao na misingi miwili. Kwanza, msingi wa haki ambao sisi kama walei wa leo na mapadre wa kesho kwa neema ya Mwenyezi Mungu tunapaswa kuilinda hii haki na kuitoa hasa kwa kusimamia uchumi uweze kutumika kwa manufaa ya wote. Mtakatifu Yohane Chrysostom anasema kwamba kila kipande cha mkate ni sehemu ya kipande cha mkate wa ulimwengu. Hivyo basi kama mkate wa ulimwengu ulivyo watu wote, hiki kipande kinapaswa kuwa kwa watu wote. Na kwa mazingira haya anasema kwamba usipomsaidia mtu maskini wakati unaweza kumwezesha, basi una dhambi na ukaungame. Vile vile hii haki inatuelekeza kuto kujilimbikizia mali, kwa sababu tutakapojilimbikizia mali tutapoteza utume wetu, msingi wa utume wetu, na tutalishawishi kanisa hata kutupeleka katika mahakama za kidunia kama tulivyosikia huko Bunda kilichotokea, kama baba yetu alivyotushirikisha hapo jana, kitu ambacho kinakatazwa kwa nguvu kabisa na Mtakatifu Paulo katika waraka wake wa kwanza kwa Korinto sura ya 6 aya ya 7 hadi ya 11. Kanisa itafanya hivyo kwa sababu tumeshindikana na tumeshindwa kutekeleza wajibu wetu. Lakini pia kipengele cha pili cha somo hili kinatuelekeza kutafuta utakatifu wa kweli, ambao utakatifu wa kweli kwa sisi bila shaka utaupata kwa kufundisha imani iliyo sahihi. Tuzingatie kufundisha imani kama tulivyosisitizwa, lakini pia kusimamia maadili na kuyaishi. Victor Hugo, mwanafasihi Mfaransa, anasema kwamba ole wetu kama padri Mkatoliki ataogopa na kukaa kimya, kwa sababu padri huyu Mkatoliki kaa kimya, ndani ya miaka 20 dunia nzima itaangukia katika upumbavu tena. Jambo ambalo ninatamani kuwashirikisha wale waliokabidhiwa majukumu ya kutengeneza sera zetu, kwa mfano wanasiasa na watu wengine ambao kama ninyi CPT mngeweza, natamani mngelifanya, ni kusisitiza kuhusu maadili. Muoneshe kwamba kuna wakati mwingine maadili yetu yanatetereka kwa sababu ya sisi kutafuta suluhisho ambalo kwa kweli kwa ndani sio masuluhisho. Kuna sentensi mara nyingi tunazisikiliza na wakati mwingine zinapigiwa debe na wakati mwingine zinaitwa na serikali za magharibi huko na kwingineko. Utasikiliza, tunasikia mambo ya birth control, birth prevention, ambayo kwa kweli mimi nikiyatafakari naona kama vile ni kuzuia uzazi au kuratibu, kuzuia uzazi, kuzuia mtoto ambaye tayari yuko tumboni.
Sasa kama sisi kweli tuko serious, hatupaswi kuzuia kile ambacho tayari kiko tumboni, kwa sababu kama tulivyosikia kwenye wasilishaji aliyotuwasilishia mama jana, haya mambo ni changamoto sana kwa jamii yetu. Baba Mtakatifu Benedikto wa 16 anasema kwamba mataifa tajiri yamewadanganya yale mataifa maskini na kuyasababishia shida, kwa sababu yameharibia maadili, lakini pia yakachangia katika changamoto za uchumi walionao. Haya mataifa tajiri yamekuwa kama wale wanyang'anyi waliomnyang'anya yule jamaa wakampiga, lakini pia wakawa kama mrawi na kuhani waliompita tu akabaki na hangaika. Yanatunyang'anya mali zetu na maadili yetu, alafu yanatuacha tunahangaika. Badala yake nafikiria tusisitize zaidi kwenye sex control. Turatibu haya matendo ya ngono, au kama ni kuratibu, turatibu tendo la ndoa. Tuzuie matendo ya ngono na turatibu tendo la ndoa. Badala ya serikali yetu kuwekeza zaidi, kutenga bajeti kubwa kwenye mambo ya nyota ya kijani, kondom, na kufundisha na kugawa kondom bure katika kumbi za starehe na maeneo mengine, au kufundisha watoto wetu tangu wakiwa shule ya msingi. Basi serikali yetu iwekeze kwenye uchumi uwe imara, ili hii sukari ambayo inauzwa kilo kwa shilingi 4,000 iweze kuuzwa kilo 1,000. Huyu mzazi ambaye anawalisha watoto, anapatia chai watoto watatu kwa 4,000, aweze kuwapatia watoto 9 kwa shilingi 1,000. Lakini pia badala ya serikali kuruhusu hizi channel zinazoruhusu mambo ya ngono kufikiriwa sana, basi serikali idhibiti na idhibiti, lakini pia ichochee katika watu kufikiria zaidi mambo ya falsafa, imani, maadili na uchumi. Badala ya serikali kufikiria kufungia walimu au watu wengine ambao matatizo fulani yametokea katika sehemu yao ya kazi. Kwa mfano tukio lililotokea Songwe mwaka jana, kama mlisikia, watoto fulani walicheza mziki wa Zuchu, kuna gari ilipita pale wakawa wanacheza, mwalimu mkuu akaondolewa kazini. Ni vyema serikali ifikirie kwamba kile kitu ambacho hakifai kwa mtoto hakifai pia kwa watu wazima, kwa sababu kama wimbo ni hatari, basi ni hatari kwa jamii nzima. Na huyu mtoto ukimkataza shuleni, utamkataza shuleni, lakini mchana atayasikia. Kwa hiyo yale maadili uliyokuwa unatarajia kuyajenga kwa jamii hautakuwa umeweza kuyajenga. Zaidi ya yote tumtukuze Bwana na tumshukuru Mungu. Mimi ni Frateri Boniface Kabondo, frateri wa Jimbo Katoliki Shinyanga, nasoma teolojia mwaka wa pili.